Nimekuja kuwasalimia, nimepita nilikuwa nakwenda kuangalia kituo chetu, sio kizuri, ni lazima tukitengeneze vizuri, hakijakaa vizuri, lakini nilichoona wizi wa mifugo hakuna. Nawashukuru sana, hakuna wizi wa mifugo, lakini nilichoona kuna wizi wa pikipiki. Kwa hiyo wizi wa pikipiki naona upo. Sasa niwaambie mambo yafuatayo. Nitaleta timu yangu kwa ajili ya kufanya operation ya wizi wa pikipiki, lakini hatuwezi kufanikiwa, lazima mtupe taarifa, sawa sawa. Na wale ambao wana tabia wizi wa pikipiki waache. Narudia, wale ambao wana tabia wizi wa pikipiki waache. Sababu mimi huwa nikifika mahala nikitoa salamu, majibu yake huwa sio mazuri. Kama unampenda mke wako, unampenda mtoto wako, unapenda namna gani, mwambie aache. Ni biashara ambayo hailipi. Haiwezekani mtu atafute pikipiki yake anunue pikipiki milioni 2,200,000, wewe ujifanye unakuja kuchukua kwa nguvu na hivi. Mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo timu yangu itakuja kufuatilia wale wezi wa pikipiki na wale ambao wanafikiri wanaweza kutajirika kwa kuibia watu wengine pikipiki, nasema waache. Lakini lingine nilichoona ni uvunjaji, uvunjaji huu. Kwa mtu anaingia kwenye nyumba ya mtu anavunja, anaiba. Niwaombe ndugu zangu wa Ngarenanyuki, wale vijana, maanake mtu mzee hawezi kwenda kuiba kwenye nyumba. Ni vijana wadogo ndio wanaweza kuvunja, wanakwenda kuiba. Sasa unaiba television, unaiba si kitakusaidia kitu gani? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana wale wanaofanya haya tuache. Lakini naleta askari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Lazima tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi. Askari wenu hawatoshi. Kwa mfano hapa tuna askari, nimehesabu askari watano, hawawezi, eneo ni kubwa. Sawa sawa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amenipa askari takriban 4,000 na kitu, wote wako kozi, kwenye kozi sasa hivi. Kwa hiyo akitoka ndio ataongeza nguvu. Sasa askari watano hawawezi wakafanya doria ya kutosha. Njia peke yake ni vikundi vya ulinzi shirikishi, wale watoto waaminifu mnafanya doria kwenye maeneo yenu ili maeneo yawe sawa sawa. Mmenielewa? Alafu tuna sheria ndogo ndogo ambazo ni lazima ulinzi shirikishi ufanyike, na hakuna kitu cha maana duniani kama usalama wako. Usalama ndio kitu. Kama usalama hakuna, unaondoka tu. Mtu mjinga anakuja na kata panga na kuua. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tufanye ulinzi wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Askari wetu watapita kuhamasisha swala la vikundi vya ulinzi shirikishi, na yule asiyetaka, sheria ipo, tutamkamata, tutampeleka mahakamani. Tuna sifa sio nzuri, sifa ya baadhi ya watu wetu kulima bangi hapa. Narudia, kulima bangi hapa. Bangi ni makosa, lakini baadhi ya watu wetu wanalima bangi, na tunajua bangi inaharibu akili ya watendaji wetu. Hata kama ni biashara inalipa, achana nayo. Sawa sawa, mmenielewa vizuri? Mbona sauti hazitoki? Mnaelewa vizuri?